Familia moja kutoka mtaa wa Obama eneo la Njiru hapa jijini Nairobi inadai haki baada ya mtoto wao mlemavu kudhulumiwa katika shule ya watoto wenye ulemavu ya Jacaranda hapa jijini Nairobi. Obed Binyanya, mvulana mwenye umri wa miaka 17, anadaiwa kufungwa mikono shuleni humo na kupata majeraha mabaya. Shule hiyo ilidai kuwa Obed alipata ugonjwa wa kuambukizana na hivyo akatengwa. Lakini familia ilipinga madai hayo na kuonyesha ripoti kutoka hospitali ya Mama Lucy.
That's on both hands, and they were explaining it was an infection, cellulitis, the way they call it. And when the child came, I was surprised. Which infection should attack round the hand as if someone is tied up? Because the wound was deep.
Yeah, there's no need of hiding things. I know who I'm working with. Hao watu hao wenye wako the accuser, I know wako na vile wanaweza manipulate kitu na ipotee. I'm really in pain.
Bila shaka ni matumaini yetu kwamba familia hiyo itapata haki.